Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Na mimi bwana leo nimepata bahati ya kumhoji ama kupiga naye story CEO wa mpira wa miguu. Tumezoea kwenye mpira wa miguu bwana kuna ma CEO wa kiume tu, lakini hapa katikati hapo kulikuwa na exchange nyingi sana, ma CEO wa kike wakaja waka take over. Sasa leo bana mimi niko na CEO wa Singida wa Fountain Gate FC. Nimezoea hii klabu kama Singida Fountain Gate. Bwana niko na CEO wa Fountain Gate FC Tabitha. Mimi bwana nimezoea hata kwenye simu yangu nimekusave Kidawawa. Kidawawa nalo ni la kwako. Ili Kidawawa ni jina la Kibantu?
Ni jina kama jina lingine, kwa hiyo ukisema Kidawawa ni la kwangu, Tabitha ni la kwangu na Kembeto ni la kwangu. Kwa hiyo na majina matatu.
Okay.
Yeah.
By the way, sasa sijajua kama nitakuwa nimetoka nje ya mada, umependeza.
Oh, asante sana. Asante.
Nimekuja kwenye ofisi zenu hizi kwa mara ya kwanza. Mko vizuri, kilichonishangaza mko juu sana, tofauti na makao makuu ya klabu zingine hizi tumezoea bwana, nyumba iko chini, comfortable. Wazo lilikujaje mpaka mnakuja sehemu kama hii?
No, unajua kwenye uzuri labda naweza nikasema hivi, nimesomea mambo ya marketing, human resource na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama kiongozi lazima nijiweke sehemu nzuri zaidi, kwa sababu kama unavyojua mpira ni pesa. Kwa hiyo ukiwa hujajipanga vizuri, hata nani atakuja sasa kukupa pesa? Mdhamini yupi atakuja kwako? Kwa hiyo lazima ufikirie out of the box. Useme kwamba mimi cha kwangu nataka kiwe namna hivi. Kwa hiyo sasa hii issue ya ofisi tulifikiria tukaona okay fine. First of all, sponsors wengi sana wako hapa Dar es Salaam. Ni cha kwanza, lakini at the same time lazima kwa sababu tunajaribu kufanya kitu corporate zaidi kidogo, lazima tujiweke sehemu nzuri zaidi. Umeona? Naona vilabu vingine wana ofisi zao nzuri tu. Yeah, lakini labda interior na nini, so naona hapa kuna tofauti tofauti kidogo. Lakini sasa kama mwanamke, kama mama lazima nichanganye kidogo.
Hongera sana, lakini mimi nataka nijue kuna uhusiano gani kati ya hivi vitu viwili, ofisi kuu ya timu kuwa Dar es Salaam, lakini timu yenyewe kuwa nje ya Dar es Salaam. Kuna uhusiano gani kati ya hivi vitu viwili? Kuna disadvantage gani kama wewe ni mtendaji mkuu kuhusiana na hii taasisi, kwa sababu timu iko mbali sana, lakini makao makuu pia yako mbali na timu?
Mi sidhani kama hii ni changamoto sana kwa kweli. Sidhani kabisa. Kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia strategically kama Fountain Gate FC tuko almost kila mkoa, naweza nikasema. Tuna shule tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi kuwa Babati pale na ofisi kuwa mjini hapa wala sio shida kabisa, kwa sababu hata pale pale Babati kuna branch yetu ya ofisi. Ehe, kuna branch pale, Mwanza tuna ofisi, Dodoma tuna ofisi, Morogoro tuna ofisi. Kwa hiyo sisi kwa kweli it's not a disadvantage yani. It's very advantageous kwetu kwa sababu first of all mpira unaangaliwa kila sehemu. Kwa hiyo sasa mimi sasa tena nina advantage kubwa sana kuliko hata vilabu vingine. Kwa sababu gani? Mimi niko kila sehemu. Yeah, niko kila sehemu. Kila sehemu yani ukija Dar unajua kabisa kuna ofisi pale, utaenda Fountain. Ukienda Morogoro kuna ofisi. Ukienda Dodoma ofisi ipo. Kwa hiyo kwangu mimi yani kama hivi long term mambo ya fan base na nini itakuwa ni rahisi sana. Yes. Kwa hiyo it's not really a bad thing.
By the way, kutokana na ukubwa wa Fountain Gate, ukubwa wa kampuni yenyewe, mimi nilipatwa na kigugumizi kile ambacho mlikuwa mnahusishwa nacho hapa, wachezaji kutoingia kwa wakati kwenye mfumo. Shida ilikuwa nini hasa mpaka mechi yenu ya kwanza ikawa imezungushwa sana dhidi ya Namungo?
Ya, nadhani hili swala lishaongelewa na bodi ya ligi na mimi nisingependa sana kwenda ndani zaidi, lakini lishatolewa ufafanuzi na acha tuliache hivyo hivyo, lakini jua kwamba kulikuwa na mambo ni mengi sana kwa kweli, yalikuwa ni mengi sana, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tuko vizuri. Yeah.
Mechi yenu ya pili mnaibuka na ushindi, ni kama walikuwa wanawachelewesha hivi dhidi ya Namungo.
Kaibuka na ushindi pale goli 2-0, timu ikarudi ilikorudi. Mpango kazi kuelekea mechi zijazo ukoje? Malengo pia ya timu yani ukoje mpaka sasa?
Yeah, tunaendelea kujitafuta na tunaendelea kupambana. Vijana wanajua tunachohitaji na vijana wenyewe wana kiu. Umeona, maana baada ya kupigwa pale na ilikuwa ni shida kweli kweli. Ilikuwa ni shida kuonana usoni inakuwa ni tatizo. Alafu kumbuka kulikuwa na wale wengine ambao hawakucheza. Kwa hiyo walikuwa a bit stressed, wanawaambia hao wengine, jamani inakuwaje, mnaruhusuje vitu inakuwa hivi? Tunaibika hivi. Kwa hiyo tulivyoenda pale Namungo nadhani yani vijana wakaona hapana, yani wakawa na ile kiu, yani wakasema haiwezekani tuwe, maana tumetoka kwenye matatizo sisi ndo kila, yani almost like 3 weeks tulikuwa sisi ndo headlines, hawajalipa, wafanya hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa haelewi hii timu inaenda vipi, inafanya nini. Lakini kwa kweli namshukuru Mungu mambo yanaendelea vizuri. Kocha tunaye mzuri na anaendelea kuongea na vijana. He's a good teacher by the way, achana na mambo ya uwanjani, lakini also anapata muda wa kuongea na vijana psychologically, kwa sababu unajua hata mpira huu kwa kweli ni psychological sana. Kwa hiyo anaongea nao, mazoezi wanafanya. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga, tunaendelea kujipanga na yeah, tunaendelea kukaa vizuri.
Sura ya Fountain Gate kwa miaka miwili mitatu inayokuja ni ipi? Kwa sababu tukiangalia msimu huu mmesajili sana vijana ambao kwenye macho ya watu ni wageni. Sura ya Fountain Gate ama taswira ni nini? Malengo yenu hasa?
Unajua sisi tumekuja kama nilivyosema awali kwamba mpira ni biashara. Ehe, na sisi tuna hiyo mentality ya biashara zaidi, na malengo yetu kwa kweli ni kutafuta vijana ambao watu hawajui. Ehe, then tuwalete kwenye public watu waweze kujua watu vijana wanavyofanya kazi. Unadhani umeweza kuangalia mechi yetu ya nani ya Namungo. Vijana wengi sana walikuwa hawajulikani. Lakini sisi sasa ndo tunawachukua, tunawaleta, baadaye tutawauzia wengine. Tutakuwa tunawauza.
Okay.
Kwa hiyo Yanga, Simba, timu yote ile ikija, tunauza. Yeah.
Tunaiimba sana Fountain Gate FC. Vipi kuhusiana na upande wa pili, mmejipanga vipi kwenye kuiendea ligi kuu ya soka ya wanawake?
Okay. Kama sasa hivi naweza kusema kwamba wanawake tumeshamaliza kusajili, tumeshamaliza na nako tunajipanga already, wako kambini kule kule Babati wanaendelea na kama mwaka huu tunataka kabisa ubingwa, kwa hiyo tumejipanga.
Wa wanawake. Kuna JKT, kuna Simba.
Sawa, wanajua wapo, lakini sasa na mimi silipo na sisi tupo.
Madam, mimi nataka nijue kitu kimoja. Kuna ugumu gani kufanya kazi kwenye taasisi kama hii kama we ni mtoto wa kike ambaye taasisi kama hii inaongozwa asilimia 98 na wa kiume. Watendaji kazi pia asilimia 98 ni wa kiume pia, namaanisha wachezaji, makocha, nani. Kuna changamoto gani ambazo unazokutana nazo kama mtoto wa kike?
Yeah, changamoto zipo na ni nyingi sana, lakini of course kwa sababu mimi nimekuwa sana na watoto wa kiume, kwa hiyo hainipi sana shida, lakini changamoto ni nyingi sana. First of all wanakuangalia kama mtoto wa kike, yani wanaoendesha endeshaji, wanaambia mtu nenda kafanya hivi fanya hivi, mara mbili, lakini of course ataenda tu, lakini ndani unaona kabisa huyu mtu yuko. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi ameanza kunielewa, na uzuri ni kwamba msimu uliopita ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini sasa hivi kwa msimu huu naona kama wameanza kunielewa na wanaona kabisa malengo ya timu tunaenda wapi, na vitu vingi sana vimefanyika na wameona kweli au dada yao anapambana. Kwa hiyo naona yani ile togetherness ipo. Kwa hiyo yale zile changamoto za msimu uliopita zimepungua sana.
Mna uhusiano gani kati yenu nyinyi na Young Africans?
Sisi ni tunaweza sema wao ni taasisi na sisi ni taasisi. Kwa hiyo as long as we ni uko kwenye ligi lazima wawe na mawasiliano mazuri na vilabu vingine, kwa sababu unakuta sometimes utahitaji labda vijana kutoka kwao wanakuja hivyo yani. Kwa hiyo yeah, it's basically business.
Maanake nimeuliza hivyo before mjarudi kwenye Fountain Gate FC huko nyuma, wakati mnatumia majina mengine, mlikuwa mnaonekana kwenye mechi zenu Young Africans ni kama mko dhoful hali, lakini kwenye mechi zingine mnaonekana mna
Hayo ni mawazo yako bwana. Hayo ni mawazo yako, labda mawazo ya watu, lakini no, yani ni business kwa sababu wakitaka mchezaji huku kwetu tunawapa na sisi na hivyo hivyo na Simba. Kwa hiyo ni kote kote. It's a business thing, yeah. Sasa mimi nisiongee na watu wa Yanga kwa sababu gani? Nisiongee na watu wengine kwa sababu gani? No. Lazima nijichanganye, maana those are the giants, eh. Lazima nijichanganye kila sehemu na mimi niweze kujifunza kutoka kwao.
Okay.
Yeah.
Unatumia muda gani kukaa na afisa habari wako kupanga mipango, kwa sababu anaonekana kwenye mechi ile ya kwanza ndio kichochezi cha nyinyi kula goli nyingi?
Hapana. Hapana bwana, usiseme hivyo.
Maana mlijiweka kwenye level sawa na Simba mpaka watu wakawa wanasema mmeshindwa kuwaheshimu Simba.
No, unajua kitu kimoja, hawa wasemaji wetu wote wa vilabu vyote lazima wafurahie, lazima wafurahie kazi zao, sawa eh. Ukiingia ingia mnyonge mnyonge nayo ni changamoto. Kwa hiyo hapana, mwacha kijana afurahie timu yake. Acha tufurahie.
Nataka nijue changamoto zinazoikumba Fountain Gate. Viwanja najua asilimia kubwa mnavyo. Nataka nijue changamoto za hapa na pale, kwa sababu usafiri mkubwa sana unaotumika kwenye ligi yetu ni basi, gari, hivyo. Changamoto gani ambazo mnazozipitia kwa sasa?
Changamoto zipo kwenye taasisi yote, lazima kuwe na changamoto. Zingine ziko internal, siwezi kuzisema, lakini kuna zingine labda kama of course bado tunaendelea kutafuta sponsors, wadhamini. Ehe, kwa sababu bila wadhamini I say kurun team sio rahisi kwa kweli, sio rahisi. Unaweza ukasema hey, kilabu sijui inakuwaje inakuwaje, lakini mambo ni mengi sana kwa kweli. Expenses ni nyingi mno, ni nyingi mno. Kila siku ni kutoa tu, yani kuingiza yani inakuwa ni ndogo sana. So yani kama taasisi yoyote ile lazima kuna kuwaga na hiyo changamoto kidogo ya pesa hapa na pale, lakini tunapambana kujiweka sawa. Kwa hiyo ya mambo mengine yako so internal, so ina shida.
By the way, afisa habari wenu mimi ni rafiki yangu na nimesoma naye mpaka chuo. Mna imani na kitengo chenu cha habari?
Yeah, ndio maana amepewa hiyo kazi. So unaona kama kidogo tu hapa mechi ya Simba mpaka yani amekuwa gumzo. Kwa hiyo yeah, tunamwamini. Tunamwamini.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu hapa katikati mlikuwa mnahusishwa na Bachuti yule afisa habari wa Vitalo, na mpaka mimi nikafanya jitihada za kuwasiliana naye, akanitumia baadhi ya document ambazo anatakiwa assign, lakini kitu ambacho kilikuwa kimemkwaza mstaki kwake ni amount ya mshahara. Mlikuwa mmeshindwa kufikia pale anapopataka yeye. Ilikoje kwenye hili?
No, kwangu kwa kweli kwenye meza langu ilikuwa halijafika. Ilikuwa bado halijafika kabisa.
Na mpaka picha zake ananitumia kabisa huko.
Ah, mnaleta hapo ni tuone. Hakuna picha hata moja. Leo ilikuwa bado haijafika kabisa yani. Sometimes unajua hizi propaganda ni nzuri sana kwa ajili ya vilabu. Sometimes kilabu kiko inaweza kawa iko a bit dormant na nini. Kuchangamsha kidogo Instagram sio mbaya. Kwa hiyo I don't think mimi kwangu kwa kweli halijafika.
Lakini ulishawahi kuongea naye?
No. Hapana.
Hukuwahi kuongea naye?
Yeah?
Hukuwahi kuongea Hata picha hujapiga?
No, sijaongea naye. Sijapiga naye, sijapiga naye. Ilete vipi? Mbona nitishia hivyo? Sijapiga naye bwana. Hizo ni propagandas bwana.
Utendaji kazi wake unamwonaje? Bachuti.
Ah, sasa sijajua kwa sababu gani, nimemwona tu kwenye mtandao na anachangamsha kweli mtandao, so siwezi kusema details sana kwa sababu sijakaa naye, labda kama tuseme kuweza kumjua zaidi, hapana. Kwa hiyo yeah, lakini through Instagram ameichangamsha, he's good.
By professional ushaniambia wewe ni mtu wa marketing. Kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati mpaka unakuja kuniambia leo ni mtu wa marketing, nilikuwa nimegongelea msumari pale kwamba inawezekana kwamba kwa sababu ana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu tayari amesha focus yuko pale, nikaona kabisa kwamba hili swala lilikuwepo hili.
So unaona mpaka nini Isa na Isa amechangamsha hapa kwenye mechi ya Simba hapa. Eh? Sasa amechangamsha kukawa kwa moto eh. Kwa hiyo yani by the way, yeah, ni mtu wa marketing lakini unajua nimesoma human resource eh. Yeah, na degree ya human resource lakini almost like 20 years nilikuwa nafanya marketing by professional. Yeah, so kijana ni mzuri, kijana wetu ni mzuri Isa, kwa hiyo yeah, hakuna shida.
Mmejitafuta kwenye jezi msimu huu, naona kama mmejipata hivi. Nani alichangamkia fursa hiyo?
So unajua sponsor wetu ni Dauda Shadaka Sports. Kwa hiyo ya ndo amepata hiyo tenda na kwa kweli mwitiko ni mzuri sana kuhusu jezi. Jezi imekaa vizuri aisee. Imekaa vizuri sana. Yaani watu wanasifia. Kama sasa hivi nilikuwa hapa napata order, kuna mtu ameagiza kama pisi 300. Kwa hiyo ya kwa kweli amefanya kazi nzuri sana. Yeah, amefanya kazi nzuri sana.
Amkufikiria mtu ambaye designer au supplier kutoka nje hivi?
No, hatujawahi kufikiria hivyo. Sasa tuende nje na hapa kuna watu wa kutosha wa kufanya kazi nzuri. Nakumbuka ukienda huko nje nayo magharama ni makubwa, mambo ni mengi, lakini hapa at least unajua mtu wako utampigia, "Eh bwana, Shafi, hebu fanya hivi." Mambo yanaenda, lakini kule utampigia nani? Atakwambia bwana, I say hapa hamna mambo ya kuongea, lakini sasa huyu mtu hapa hapa inakuwa ni rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mi nataka nijue kwa wanababati wanakuwaje karibu na timu yao, kwa sababu kuna ule msemo unasema ni timu ya mtu bwana hiyo, si tukijiingiza ni kama tunaingia kwenye mfuko wa mtu bila ridhaa yake. Unawaambia nini wakazi wa Babati ambao mmewapelekea timu sasa hivi ili wawe karibu na timu yao?
Kwanza kwa kweli naomba niseme kwamba nawashukuru sana wale wana wa Babati kwa kweli, kwa sababu kwanza wametupokea vizuri sana. Wametupokea kwa mikono miwili. Yaani kila hata kama hizi tukiwa na friendlies wanajaa. Yaani wazee wenyewe kila siku wako pale ofisini, jamani, timu yetu tunafanyaje hapa nyumbani hakutoki mtu. Kwa hiyo unaona kabisa kweli wapo na sisi, na kwa kweli tunashukuru sana. Na mimi nawahakikishia kwamba yani timu haitowaaibisha. Tutapambana kadri ya uwezo wetu. Ehe, tutawafurahisha sana kwa sababu wao wanataka tu matokeo, wanataka furaha. Na sisi tumeenda pale mpaka tumepata sponsor pale pale. Yaani ni kitu ambayo hatukutegemea, lakini kweli wametuitikia vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Licha ya Babati mmemisi timu kuileta makao makuu?
Hapa da. Si walikuwa hapa da juzi juzi, lakini jamani. Si wametoka hapa da hapa mpaka unanicheka hapa kwamba
Hamchelewi kuihamisha nyinyi timu.
hapana, tuhamishi. Pale tumefika. Hapa ni ofisi tu. Sasa timu ifanye nini mjini ndugu yangu? Huku mjini kuna mambo mengi sana. Vijana watu waweza concentrate. Acha huko kwa vijijini.
Mimi ndio sababu kuu mliofanya mpaka vijana mwakimbize.
Hapana, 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 hapana. Wala sio hivyo, lakini kumbuka Babati pale kulikuwa ni muda mrefu sana hawajapata kupata timu pale. Kwa hiyo vitu vingi sana tumeangalia na sisi tukaona no, wala tu wapelekee furaha, umeona at the same time kama nilivyokuambia marketing strategy, kwa sababu kule wale walikuwa wana nini, kwa hiyo watu wanakuja wengi sana uwanjani. Yes, kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi.
CEO mechi ijayo na Ken Gold kwenye ligi kuu. Mi nataka nipate picha tu kuelekea kwenye huu mchezo, lakini vijana wakiwa bado kwenye maandalizi kuelekea kwenye huu mchezo. Kuna siku kama 10, 15 hapa katikati. Timu kwanza iko kwenye hali gani na mmejipangaje kuelekea kwenye huu mchezo?
Timu kwanza ilishafika tayari Babati na tuliwapa nadhani kocha wao aliwapa mapumziko kama siku 2. Leo wanaanza mazoezi, wanarudi tena kwenye mazoezi. Kwa hiyo wanaendelea vizuri na hakuna yoyote aliyopo na injury wala nini, afya ni nzuri. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa, tutakuwa na friendly tena hapa katikati kabla ya mechi. Nadhani Ijumaa au Jumamosi tutakuwa na friendly moja hivi kuanza kujipima. Lakini kama nilivyosema awali, yani tumejipanga zaidi. Maana tunaita hapo ni nyumbani. Na ni mechi yetu ya kwanza ya nyumbani. Kwa lazima yani kuonesha wana wa Babati kule kwamba yes, tumekuja hapa na lazima tupambane kupata ushindi. Yes.
Basi sawa. Mimi ni kushukuru, lakini sitorizika kama nikiondoka sijakuuliza swali la kizushi. Unaipenda nafasi ya CEO au unaipenda nafasi ya marketing?
CEO, but because CEO ni lazima uwe good marketer. Ukiwa CEO lakini hujui kumarket inakuwa ni changamoto kidogo. Yes, kwa sababu CEO lazima uhakikishe kwamba sponsorships zipo za kutosha. Sasa unafanyaje kama hujui marketing? Hey, lazima CEO lazima uwe na hiyo nini ya kuwa kama unaweza kumarket hapa na pale. Yeah, kwa hiyo vinaendana. Vinaendana.
Bwana CEO bwana ameniruka kwenye hilo swali bwana, lakini mimi ni kushukuru sana bwana, umenipokea, tumefanya mazungumzo comfortable kabisa na mimi nimeenjoy leo, nimefanya mazungumzo juu angani.
Asante sana, na mimi nimefurahi sana. Kwa kweli nimefurahi sana. Anytime karibuni. Tupo. Yes. Na so naona advantage ya kuwa mjini. Dakika moja tu mko ofisini. Sasa hivi ungeenda Babati, lakini sasa hivi uko hapa. Kwa hiyo nawashukuruni sana jamani vijana wangu. Asante sana kwa kuja.
Bwana ni CEO wa Fountain Gate FC, Tabitha Kidawawa. Mimi nimemsevu hivyo kwenye simu yangu Kidawawa. Hivyo hivyo. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii huko kote tunatumia kama official Kishamba Media. Nyuma ya kamera niko na Almasi Adam.